Hivi unalifahamu hili la kwamba hakuna mtu yeyote yule aliyezaliwa kwa makusudi ya kuwa maskini? Kama unalifahamu hili, nikupe pongezi nyingi sana, lakini kama hulijui hili, tega masikio ndani ya video hii, utaweza kunielewa zaidi sana kuhusu utajiri na umaskini. Umaskini na utajiri huwa ni matokeo ya vitu mbalimbali vinavyotukumba kwenye maisha yetu, ikiwemo mifumo ya kijamii, maamuzi binafsi na pengine majaribu ya muda mfupi yanayotukumba katika maisha yetu. Hata Biblia hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba mtu ana DNA ya umaskini, bali ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 27 inatuambia Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke alimuumba. Maana yake ni kwamba hakuna mtu aliyeumbwa na DNA ya umaskini, bali Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hii ni Nkwabi Academy, mahali tunaposafirisha physics kutoka darasani kwenda mtaani tulipo. Leo tunazungumzia zaidi kuhusu utajiri na umaskini kwa kutumia konsepti za physics. Hebu tega sikio uweze kunisikiliza, naamini utajifunza kitu ndani ya video hii. Wapo watu wengi sana wanaopambana katika maisha yetu, na kwa bahati mbaya matokeo wanayoyapata sio yale ambayo wanatarajia, na kiasi kwamba muda mwingine anabaki anajiuliza kwamba kwa nini mimi matokeo ninayoyapata sio mazuri kulinganisha na mwenzangu, kulinganisha na rafiki yangu wa karibu. Nisikilize video hii, itakusaidia. Pengine usiweze kujilaumu, pengine usiweze kupata maswali haya ambayo huwa tunafikiria baada ya kupata matokeo madogo kulingana na nguvu zetu. Tukianza na fungu la Biblia la Mwanzo 1:27 nalosema kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Watu wengi huwa wanakosea sana hapa. Huwa wanawaza kwamba Mungu aliniumba kwa mfano wake inamaanisha kwamba nina akaunti za benki, nina mashamba, nina ng'ombe, pengine nina gari, lakini haimaanishi hivyo. Fungu hili linamaanisha kwamba binadamu au mwanadamu anazaliwa na asili ya uumbaji na sio vitu mbalimbali na sio matokeo. Mwanadamu anapokuwa anazaliwa, anazaliwa na asili ya uumbaji tu na sio matokeo ya mchakato wa maisha. Sasa nikupeleke darasani ili unielewe zaidi. Acha nisimame. Mwanadamu anapokuwa amezaliwa, anazaliwa na nguvu ya uumbaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na anazaliwa na nishati. Nishati anayozaliwa nayo tunaiita nishati tuli.